Welcome back, welcome back subscribers on this channel ambayo ni channel ya mafunzo na information mbalimbali. Let us start. Leo tunaangalia introduction questions, maswali ambayo unamuuliza mtu ambaye ni mgeni kwako. Sawa? First time unaonana, kwa hiyo unajaribu kuanzisha maongezi through this question, kupitia haya maswali. Okay, let us start. What is your name? What is your name? Unamuuliza what is your name, kwa maana yake jina lako nani? Hiyo inajulikana, okay? Nafikiri most of the people wanajua hiyo. What is your name? Mm. Where are you from? Where are you from? Unatokea wapi? Eh? Where are you from? Unatokea wapi? Where do you live? Unaishi wapi? Where do you live? Huh? Where do you live? Unaishi wapi? Okay, we continue. How old are you? How old are you? How old are you? Old ina relate na miaka, kwa hiyo unataka kujua umri wake. Una miaka mingapi au una umri gani? Sawa, how old are you? How old are you? When did you come here? When? Okay, when ni lini? Lini ulikuja hapa au ulikuja hapa lini? No? Okay, you ask him, when did you come here? When did you come here? Ulikuja lini? Okay, we continue. Are you happy to be here? Are you happy to be here? Okay, unafurahia kuwa hapa? Eh, are you happy to be here? Okay. Do you like this place? Eh, unapenda hii sehemu au unapapenda hapa mahali? Do you like this place? Okay, unaipenda hii sehemu hii ina relate na hii hapa. Are you happy to be here? Unafurahi kuwa hapa au do you like this place? Ambao unauliza kama anapenda sehemu hii. Okay, let us continue. Okay. How long will you stay here? Eh? How long will you stay here? Utakaa muda gani mahali hapa? How long will you stay here? Okay. We continue. Okay, tunaendelea sasa. What is your job? Eh? What is your job? Job maana yake ni kazi. What is your job? Unafanya kazi gani? Okay. What is your job? Eh. What do you like to do in free time? Hmm? What do you like to do in your free time? Eh? What do you like? Like ni kupenda, to do ni kufanya, in free time ni muda wako wa ambao unakuwa free. Okay? Unapenda kufanya nini katika muda huru? How much salary do you get? Hii inauliza mshahara. How much salary do you get? Unapata mshahara kiasi gani? Do you own a car? Unamiliki gari? Do you own a car? Unamiliki gari? Own ni kumiliki, okay? Have you bought an apartment? Umenunua apartment? Apartment ni yale nani ya kupanga, vyumba vya kupanga vya apartment, nafikiri vinajulikana. Have you bought an apartment? Bought maana yake ni buy, na past tense ya buy, kwa hiyo umenunua apartment. Are you married? Are you married? Kwa unamuuliza kama ameoa. Are you married? Yeah. Kama yuko single atakwambia I'm single au I'm married. Okay? Do you own a house? Au unamiliki nyumba? Do you have a house? Unaweza kusema do you have a house au do you own a house? Unamiliki nyumba? Okay, kwa leo tutaishia hapo, nisikuchoshe. Katika kujifunza Kiingereza unatakiwa utumie clips fupi fupi kama hizi, lakini unahakikisha unazishika. Asanteni sana na karibuni. Usisahau kusubscribe. Subscribe ili kila ninapotoa somo uweze kuwepo, na hii itaweza kuwa very useful katika progress yako ya Kiingereza. Subscribe, na ukisha subscribe ina maana umejiunga na kozi zote ambazo nitakuwa nazitoa, utakuwa unazipata, na pia share, like, comment. Ukicomment unaweza kunisaidia ili niweze kulingana na mahitaji yako niweze kutoa nini katika somo linalokuja, au pia unaweza ukanipa ushauri na pia unaweza ukaniuliza swali. Asanteni na kwaherini tena, karibu tena katika kipindi kijacho hapo baadaye.